Wizara hii pamoja na kwamba inasimamia vijana, lakini vijana wale wanahitaji maandalizi. Ili uweze kufika katika umri wa ujana, manake maandalizi yenyewe ni haya. Tunahitaji kuwalea vizuri watoto ili watakapofika kwenye umri wa ujana waweze kufanya kazi kubwa ambayo tunaitaraji na kuiandaa. Tumepita katika maeneo haya, nimeona watoto jinsi ambavyo wanaandaliwa katika nyanja zote. Kazi mnayofanya ndiyo kazi ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa kila siku anaitaka, kazi ya kuwalea vijana, lakini kuwalea kwa mfano, kuwaandaa vijana wanaokuja, vijana ambao watakuwa wamelelewa vizuri na wakwenda kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo hongereni sana katika jambo hili tena. Kwa shukuru sana WCF kupitia mkurugenzi wake Dr. John Mduma kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kufanya. Dokta na watumishi wote hongereni sana. Sisi ndani ya wizara tunafarijika sana kuona kwamba nyinyi katika ile sera ya kurudisha kwa community mnaitekeleza kwa vitendo. Maana ungeweza kusema kwa bwana, mimi nisipeleke verani, nichukue pesa nipeleke pale. Huenda pesa hizo zisingeleta manufaa kama ambavyo nataka tuyaone baada ya kukabidhi msaada huo. Kwangu mimi binafsi nataka nikupongezeni kwa sababu mmekuja na wazo ambalo linakwenda kutekeleza ahadi ya kuwasaidia Watanzania kwa vitendo.
WCF, mfuko ulioko kwenye taasisi yako, una jukumu la kulinda nguvu kazi. Watoto hawa baada ya miaka michache wataingia kuwa kwenye kundi hilo la nguvu kazi. Kipekee nimeona kolabo ya ajabu sana kwamba uko na naibu waziri ambaye mwenye dhamana ya watoto, akimaliza jukumu la kuwalea hawa watoto wanadondokea kwenye vijana, ambalo ni doketi lako. Ndani ya vijana kuna ajira, ni doketi lako. Kwa hiyo kwenye ile life cycle ya kuangalia wanajamii hawa, hii kolabo ya leo ni ya tofauti kidogo. Mheshimiwa Waziri, kwenye sera yetu ya kurudisha kwa jamii, moja ya walengwa ni makundi maalum kama watoto kama hao, na ndio maana tuko hapa leo ili tutekeleze matakwa ya hii sera yetu. Ni furaha kubwa sana kwamba tuko kwa watoto hawa kama moja ya walengwa wa sera yetu hii ya kurudisha kwa jamii, na nataraji kwamba kile ambacho Mheshimiwa Waziri utakabidhi kitakuwa ni sehemu kubwa ya kuandaa ili kusudi atakapofika sasa kwenye sekta ile ambayo unasimamia ya kazi, basi wanaingia wakiwa na ujuzi ambao utawafanya wajiajiri na kuajirika.